Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Happy New Year 2026. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika sekta ya siasa nchini Tanzania. Rais wa sasa katika taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan yu taabani baada ya chama cha kisiasa cha mrengo wa upinzani Chadema kuamua kukinukisha tena nchini Tanzania kwa kutoa tangazo maalum, tangazo ambalo liko na habari mbaya ambayo imetingisha taifa la Tanzania. Siku ya leo John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema aliamua kuzungumzia ama kuhutubia vyombo vya habari na akatoa taarifa nzito ambazo naomba tuzitegee tusikize, kwa sababu zinaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Naomba niweke sauti ya John Heche tusikize vile wameamua kukinukisha katika taifa la Tanzania. Tusikize sauti hii.
Watanzania wenzangu, haya si matamanio ya kisiasa, ni haki za msingi zinazostahili kutekelezwa sasa. Mwelekeo wa Tanzania tunayoitaka. Chadema tunadai katiba mpya ya wananchi, katiba itakayorudisha heshima ya kura, kusimika uwajibikaji na kufungua njia za haki kwa wote. Tunadai tume huru ya uchaguzi ili sauti ya wananchi isizimwe, ili uamuzi wa wengi usipinduliwe na wachache.
Sauti hiyo ni ya John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa Chadema nchini Tanzania. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kondo, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tunasambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. John Heche ametangaza kwamba wanataka katiba mpya liwe liwalo liwalo na liwe, imefika wakati Tanzania inastahili kupata katiba ya haki katika taifa la Tanzania, na akaongeza wanadai tume mpya ya uchaguzi iweze kuteuliwa ili kurudisha haki katika taifa la Tanzania. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within John Heche's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Upinzani wanadai kurudisha demokrasia nchini Tanzania. Vile tuliweza kushuhudia Tundu Lissu akizuiliwa kuwania kiti cha urais, Mpina wa ACT Wazalendo akizuiliwa kuwania kiti cha urais, hakukuwa na demokrasia ya kisiasa. Kuirudisha demokrasia ya kisiasa ni kupitia kuleta katiba mpya ambayo itahakikisha hayo yote yametimizwa nchini Tanzania. Ndio maana wanaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba imefika wakati katiba mpya inastahili kupitishwa katika taifa la Tanzania. Imefika wakati tume mpya ya uchaguzi iweze kuteuliwa ili kusimamia na kutozuia wanasiasa wengine kuwania viti mbalimbali. Ikumbukwe kwamba Tundu Lissu ndio aliweza kuzuiliwa, ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema, yu gerezani sasa hivi zaidi ya siku 260 na zaidi ya miezi 9 sasa kwa kushitakiwa kwa kosa la uhaini, jambo ambalo lililetwa kupitia siasa za Tanzania Ndio maana Samia Suluhu Hassan akaweza kushinda kiti cha urais kwa asilimia 98 kwa kunyakua kura milioni 31.9 pasipokuwa na demokrasia nchini Tanzania. Kwa hivyo kulingana na Chadema, wamefika wakati lazima liwe liwalo, liwalo na liwe, wahakikishe katiba mpya imepitishwa nchini Tanzania. Ikumbukwe katiba ambayo inatumiwa sasa hivi Tanzania iliweza kupitishwa mwaka 1977 na tangu mwaka huo haijawahi badilishwa, ila tu ni katiba ambayo inatoa ulinzi kwa viongozi wala sio kwa mwananchi wa kawaida. Ni katiba ambayo inaongozwa kiimla, yaani iko na uongozi wa kiimla nchini Tanzania. Ndio maana wanaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hawataki katiba hiyo, inastahili kufutiliwa ili katiba mpya iweze kupitishwa. Lakini je, swali ambalo tunajiuliza sasa hivi, jambo hili la Chadema litawezekana kweli? Namba mbili, mbona wanataka katiba mpya? Namba 2, kutetea haki za kibinadamu. Sasa hivi yeyote ambaye anazungumza against the government, iwe ni wanaharakati, iwe ni Watanzania, iwe ni wanasiasa, wanakujiwa, wanashitakiwa na kufikishwa mahakamani, wengine wanatekwa nyara, lakini wakati kelele zinapigwa ndio polisi inazungumza na kusema ya kwamba wao ndio waliweza kumshikilia mtu fulani kwa sababu ya uchochezi, uhaini hapa na pale. Ndio maana sasa hivi tunashuhudia wengi wanafikishwa mahakamani kwa kosa la uhaini, uchochezi, wengine wakizungumza hata wakiwa nje ya taifa la Tanzania, wakifika pale kama yule raia wa USA ukipenda Marekani, alipokuwa anazungumza pale, alipokuja kusherekea msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, alipofika Tanzania akatiwa mbaroni kwa sababu inadaiwa kwamba alikuwa anaendesha shughuli za uchochezi. Ni sio uchochezi halisi, ila tu ukizungumza against the government lazima utachukuliwa hatua kali za kisheria. Ndio maana Chadema wanasisitiza ya kwamba imefika wakati wa kuwa na katiba mpya ili ambayo italeta freedom of expression, yaani uhuru wa kujieleza. Vile unaona mambo yalivyo, unaweza kurekebisha, unaweza kujieleza wewe mwenyewe pasipochukuliwa hatua kali na serikali ambayo itakuwa mamlakani. Ikumbuke kwamba bunge la Ulaya liliweza kutuma ujumbe nchini Tanzania kwamba imefika wakati Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema anastahili kufunguliwa bila sharti lolote na aweze kukabidhiwa huduma za matibabu, kisha baadaye aruhusiwe kuonana na familia yake aende nyumbani, jambo ambalo kufikia sasa serikali ya Samia Suluhu Hassan imekataa kulitimiza. Tumeshuhudia Marekani, tumeshuhudia Uswidi, tumeshuhudia Canada na bunge la Ulaya wakipitisha kwamba Tanzania haiwezi kukabidhiwa misaada kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba hawawezi kufadhili udhalimu nchini Tanzania kufuatia maandamano ambayo yalishuhudiwa, kufuatia maafa ambayo yalishuhudiwa nchini Tanzania, kufuatia utekaji nyara, jambo ambalo ni kinyume na haki za kibinadamu. Ndio maana hatua kali zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya serikali ya Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania. What do you think? Shughuli hii ya chama cha Chadema kufanikisha katiba mpya, kufanikisha tume huru ya uchaguzi mpya kuteuliwa, itafaulu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa huja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe ni mgeni hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed.
Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Huyu Mungu anayejali wengine kwa mibaraka zake akukumbuke kwa kutii ombi langu na kusubscribe. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.